Na kumbukumbu chungu ya kifo cha mtoto wa miezi 9 wa jirani yake kilichosababishwa na utapiamlo.
It was a very worse experience in my life.
Lilikuwa tukio baya kabisa maishani mwangu, na nikawa na wazo hili, kwa nini watu maskini wanakufa kwa njaa na utapiamlo?
It was very tough, it was very painful. And so I had like this question, why are poor people dying of hunger and malnutrition?
Hili ni tatizo linaloweza kupatia suluhisho.
That's something we can it could look for good solutions.
Sajef alianza biashara yake akiwa na miaka 17 tu kwa kuku 50 waliomgharimu kila kitu alichokuwa nacho.
This is the place we actually started poultry farming some few years ago.
Wakati huo alikuwa akiishi katika mtaa maskini jijini Dar es Salaam, mbali kabisa na eneo la mashambani. Tangu hapo biashara yake imepanuka haraka. Sajef Dennis sasa anauza mazao kwa wafanyabiashara zaidi ya 20 kote jijini. Bei ya kuku wake ni nafuu kwa asilimia 30 na hivi karibuni atakuwa anauza zaidi ya kuku 2000 kwa mwezi. Lakini biashara yake imepita katika wakati mgumu.
I remember starting farming when I had nothing in my pocket.
Nakumbuka nilianza kilimo bila chochote mfukoni.
It was really tough.
Ilikuwa tabu.
You know, farming sometimes expensive business which you have to invest have a lot of money.
Unajua, kilimo wakati mwingine ni biashara ghali inayohitaji mtaji mkubwa, lakini sikuwa na kitu.
But actually I had nothing. My parents were poor, my father was poor, my mother was poor, starting from poor neighborhoods.
Nilitoka katika mtaa maskini. Ilikuwa vigumu kabisa.
So it was really hard.
Sajef hujaribu awezavyo kuuza kwa bei ndogo. Hata alikataa mpango wa mwekezaji mmoja aliyemtaka kujikita zaidi juu ya faida ya fedha.
Selling the products at cheaper prices is really tough because at the end of the process, your profit is very small, it's very minimum profit.
Kuuza kwa bei ya chini siyo rahisi, kwa sababu hatimaye utapata faida ndogo na wakati huo huo itakuchukua muda mrefu kukipanua kilimo chako kikawa shamba kubwa.
And at the same time, is that it will take you a longer time to develop into huge farms. So it's sometimes a big challenge. But once I know who I'm fighting for and what I'm I still get the energy
Wakati mwingine ni changamoto kubwa, lakini mara tu nijuapo ninayempigania na lengo ninalotaka kulifikia, naendelea kuwa na nguvu za kusonga mbele.
diversifying into other agricultural activities.
Kwa sasa Sajef huuza tani ya mboga kila mwezi kwa bei ya chini na tani nyingi za mahindi na mchele kwa bei hiyo hiyo. Wakati wa mavuno anawaajiri wafanyakazi zaidi ya 100 na angependa kuwaona wasomi wengine vijana wakifuata mfano wake.
I'm very proud actually of what I see the farm green, and one turning a bare land into something green is really, really surprising me.
Ninapotazama shamba langu lilivyo kijani naona fahari. Ni kitu kinachonishangaza kabisa.
Ndoto yake ya siku za usoni ni kulima maelfu ya hekari zaidi kama hizi.